Ya kitajiri.
Alright.
Manake wakati ninapokuwa nikitembea pale mitaani, people confuse me. They think that natoka kwenye familia ambayo watu wanaendesha magari makubwa, lakini nataka kuhakikisha kwamba some of us were coming from very low background.
Hiyo profession. Ukweli ama si ukweli?
Kwa kweli kama darasa langu, vijana tuko watatu tu na wasichana wako.
Watatu. What was coming into your mind bana? Mimi siwezi kaa bana. Class wanadada wa hapana. Si wengine huyu mmoja akikosa, mvulana mmoja akikosa huko. Wawili wakikosa, mko mmoja ni wewe peke yako hapo. Ni daktari ambaye anadili na dawa za kienyeji.
Dawa za kienyeji.
Lakini si zile zingine za uganga.
Hapana, si za uganga. Imeathiri vijana sana. Inaitwa urinary tract infections. Nimeweza kutibu vijana wengi sana pale kwenye institute pale, na kwa kweli wameamini dawa ya kiasili katika hizo ugonjwa kama huo wa UTI ambao una affect the youth mostly at this time.
Mostly.
Pale kwenye street interviews, wakati unauliza mtu swali anapenda chakula kigani, ndio sisi kama Wakisii tumependa kutwanga ugali. Kumbe kuna Mkisii ambaye anapenda labda ni mchele.
Sure.
Niko na rafiki ambaye nimemuona kwa kweli ana tabia nzuri.
Una rafiki
Na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu
Unampenda ndugu yangu. Unaona vile umefika hapo umetulia sana eh?
nimejaribu kutafakari uzuri wake.
Mambo vipi? How are you ladies and gentlemen, boys and girls? This is Bonga na Wessy here on Wessy TV. Nataka kusema asante zaidi manake unachukua nafasi, unaona kwamba podcast mpya imeingia hapa, kipindi kipya kimeingia hapa, and then una click hapo Wessy TV na mambo yote yanakuwa mazuri tena zaidi. I want to say thank you so much for those who have subscribed. Na kama unaingia mara ya kwanza, please, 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 watu wangu, take your time, subscribe. We are at 2000 subscribers. We're looking forward, road to 10,000. Ladies and gentlemen, kama unaingia hivi jamani huja subscribe, unatukosea. Manake mazuri yanakuja and we are coming up well, doing well. Thank you so, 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 so much. And of course, today we have amazing guy here. Watu vijana wadogo wenye talanta kweli kweli, vijana wadogo wenye talanta kweli kweli. Kijana ambaye yuko hapa siku ya leo, kijana ambaye ana talanta ya uimbaji, talanta ya kuzungumza na talanta hata ile ya kufanya mambo mengine mengi tu katika maisha. Ladies and gentlemen, stay tuned, manake this is gonna be good, gonna be big, it's gonna be amazing. Usisonge. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Inakuwaje bana?
Iko fresh kabisa.
Uko sawa?
Kabisa kabisa.
Umepiga look ya president.
Yeah, being the fashion designer, I have to look decent.
Are you sure?
Yeah, very sure.
Look ya president. Mnahitaji? Mnahitaji?
Hii tunaita kaunda suit.
Hii ni kaunda suit. Unajua ikiwa kaunda suit hiyo jina inachoma hiyo.
Hii ni kaunda.
Ka jina kaunda suit. Unajua kaunda suit tulikuwa tunazipiga zile za kitambo. Kuna ile fulani yenye tulikuwa tunapiga, kuna ingine hapo mimi nilikuwa nilishonewa pale, some years back. Kaunda suit. Kali sana. Lakini hiyo jina mimi nikienda kusema president.
Unajua jana nilipokuwa nikitembea sehemu fulani, watu wakaniambia kwamba kwa sababu ni one term, hivyo kuna watu wanaweza kuwa na hasira kwa sababu nimevaa nguo ya presidential.
Aha.
Unajua Ruto ndiye anayependa kuzivaa, so wakasema kwamba ninaweza chomwa.
So wewe wanasema wewe ni mtu wa two term?
Wanasema wakiniona hivi wanasema ni one term kwa sababu nimevaa suti kama yake
Wakikuona hivyo. One term or two term?
Ruto.
Wao wanasema one term, wao wanasemaje?
Ambao wanasema wale wa one term
Wao wale wa one term wanaweza kupiga mbaya.
wanaona ni kama siwafurahishi bana. So inabidi nikae ngangari, eh?
I say.
Yeah.
Meanwhile inakuwaje lakini?
Niko fresh.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Daniel Makori, that's my real name. Pia niko na nicknames mbili, Presenter Daniels na Daniels Mark the Brand.
All right. Daniels Mark the Brand.
And actually ni matatu because talanta Mungu ametubariki wengine zaidi ya talanta moja.
Mbona majina mawili ndugu yangu?
So mi Daniels Mark the Brand, the country musician, Presenter Daniels, kupiga watu ma interview pale mtaani. Pia I'm the youngest doctor doing herbalism in the field of medicines.
In the field of medicine.
Yeah.
So we daktari ndugu yangu.
Yeah.
Daktari wa kienyeji nini?
Mi daktari wa kienyeji.
So guys, leo tuna daktari hapa, eh?
Yeah.
Nashughulikia masuala mbalimbali, eh?
Yeah.
I want to say thank you so much for coming to this show. This is Bonga na Wess. And of course, we as Wessy TV, we are proud of you.
Thank you so much. I'm humbled.
Yeah, so labda nyumbani ni wapi?
Mi natoka kwenye sehemu za pale Mosocho. Fika pale Kadnotunga, uingie ndani kidogo, natoka sehemu specifically ni Mosocho, but place inaitwa Raganga.
Raganga.
Yeah.
Raganga iko wapi hapa? Ukielekea kama unaelekea nini?
Ukielekea
Oyugis.
Yeah, Bonchari.
Bonchari. Oh, the other side, huh?
Yeah. Yeah, Yeah.
Ya Bonchari. Okay. Aha. So umesema kwamba unashughulika na mambo mbalimbali kwa ajili ya wewe kujituma, si ndio?
Ni kweli.
Labda maisha yako pale kwenu nyumbani yamekuwa vipi?
Maisha
Nini ambacho kinakufanya unajituma zaidi kama kijana mdogo?
Natoka kwenye familia ambayo hatupo vizuri sana. Na actually I'm the first born.
Right.
So the way naona vile wazazi wangu wana struggle kupata riziki ya maisha, wanajaribu kustruggle tuweze kusoma. It's very hard actually.
Right.
And I want to say something that me being very smart like this, si kwamba natoka katika familia ya kitajiri.
Alright.
Manake wakati ninapokuwa nikitembea pale mitaani, people confuse me. They think that natoka kwenye familia ambayo watu wanaendesha magari makubwa, lakini nataka kuhakikisha kwamba some of us were coming from very low backgrounds. Ni ile sisi kama firstborns tunajaribu kung'ang'ana kidogo tuweze kubadilisha maisha ya pale kwetu.
Kumaanisha wewe ndio first born.
Yeah.
Na unajituma zaidi ili kwamba ubadilishe. Labda your siblings wako wangapi pale?
Tuko wanne, mimi ndio first born na kuna watatu ambao wako chini yangu.
Chini yako.
Ambao kwa kweli wananiaminia kwamba mimi Sana kabisa.
Na wanakutegemea sana.
Yeah.
All right. So you are doing amazing job. And Mimi nilimekujua juzi tu huu mwaka actually when I was an MC na one of the events, and then kaniambia, nataka kuimba ni nini, mimi ni mwimbaji ni nini, na hivyo ndivyo tulijuana.
Thank you so much.
Labda inakuwaje, why doing country music, mbona ukaamua kuimba?
Kwa kweli kipaji changu kikuu sana, hata wakati ninapokuwa idle, sina chochote cha kufanya, kazi yangu kuu ni kuimba tu.
Right.
Yani when I sing, actually, more especially when you sing the hymns, they give you the peace of heart.
Right.
Mi wakati mwingi nikiwa nimekosewa na mtu, ama labda niko na stress zangu, naweza chukua hymn moja ambayo inanifariji. Nikiimba tu hivi, mood inarudi, napata huko fresh kabisa.
Kwa hivyo wewe tangia pale utotoni umekuwa tu unapenda tu kuimba?
Mimi nimependa tu kuimba tu. Hata wazazi wangu actually, babangu alikuwa ni pastor.
Wako ni pastor?
Ya, babangu ni pastor.
Pastor wa kanisa gani?
Ni pastor tu, alikuwa anahubiri kitambo. Sasa hilo jina likasalia tu kwa pastor. Of which bado anahubiri tu. Sasa babangu ilipokuwa inafika siku ya Sabato, pale Ijumaa wakati Sabato inapokaribia, alikuwa anapenda sana kuimba. Actually nimechukua talanta kutoka kwa babangu.
Right.
Babangu alikuwa anapenda muziki sana. Hata ukiangalia wimbo wangu ambao nimetoa unasema vijana wote ninawaeleza. Niko pale TikTok, bado sija release the video because of funds. Baba yangu ndiye aliweza kushirikiana pamoja nami, akaniambia kwamba huu wimbo ni wimbo ambao ulikuwa wimbo kitambo pamoja na kwaya ambayo aliweza kuitrain, lakini sasa ule wimbo hukuweza kujitokeza.
Alright.
Sasa akaweza kunipa huu wimbo nikaweza kufanya. Actually my father has been inspiring me so much katika music.
So what do you think is happening to you young people who are growing, young boys, you know, who are growing and unapata kwamba hii talanta labda nini ambacho labda inachangia hasa kwa maisha yako na wewe kuimba, you know, wewe kuimba, do you think that you are getting the thing ambayo ulikuwa unahitaji kwa uimbaji ama there is something ambayo inafaa kufanyika?
Katika uimbaji actually being for the start bado sijaona, najua lazima ujitume kwanza. Lakini mimi naamini ya kwamba wakati unapokuwa ukijituma katika kazi yako, for example katika hii uimbaji, kuna mtu sehemu fulani anakutazama tu, but Haharakishi kukufikia. Anajaribu kuona jinsi ambavyo unavyojituma. Na finally huyo mtu atakufikia. For example, wakati nilipoanza huu muziki, nilijiuliza swali, ni nani atakayenipa nafasi ya kuweza kupresent wimbo wowote nitakaoutoa? Basi mimi siku moja nikaamka tu nikasema, because I've done a lot of practice since I was a child, kupanda, nimekuwa na beats mingi kwa simu yangu, nikijaribu kujifunza kuunda vocals niimbe vizuri. So wakati
And why are you doing country music?
I'm doing country music because nimekuwa sana nikiwa inspired. Actually, if you listen to country music, the way they hit, huh? Hata katika moyo, the way they hit, they are a form of healing to the heart actually. Yeah.
So you are looking forward to bring a change in country music, you know?
Yeah.
And the music, all music is concerned, you know?
Yeah. Another thing, there's this song that I sang, It's Not an Easy Road. Actually, from the reaction that I've been getting from different types of people, wanasema kwamba kwa kweli huu wimbo unatugusa kweli, ya kwamba si njia rahisi. So hata saa hizi nikiongea na marafiki zangu pale kwenye simu, hawezi kosa kutaja jina ya kwamba si njia rahisi.
Si njia rahisi.
Vile ambavyo unavyojituma, it's not easy.
Okay.
Yeah.
So ndugu yangu pale ukamaliza shule yako pale, kwanza ulisoma shule gani?
Nilisoma, kwa sasa niko Kisii National Polytechnic, ambapo na pursue fashion and design, of which ninamalizia hii term. Yeah.
Right.
Yeah.
So ndio nakuuliza shule gani ulisoma pale, primary school, secondary?
Primary school niliweza kusoma shule nyingi. Niliweza kusoma shule hapa Kisii ambayo ipo pale Nyakoe, inaitwa Hema. Yeah, ilikuwa inaitwa Hema. And then from there I went to
Ile ambayo ulimaliza form class 8 nayo?
Class 8 nilimalizia shule ambayo iko pale Kajiado inaitwa Kilimanjaro Academy.
Kwa hivyo tuseme pia hujakuwa hapa Kisii vile.
Kisii babangu hatujakuwa tukiishi vijijini sana, tumekuwa tukiishi pale town kujituma tu. Babangu ni mfanya biashara pia hodari pale. Sasa tumekuwa tukizunguka kwenye hizi towns, tumekuwa tukiishi pale Suneka tukatoka, tukakuja Nyakoe tukatoka, then tukaenda pale Kajiado ambapo tunaishi sasa hivi kufanya hali ya kibiashara. So tupo pale, hapo ndo nilifanya shule yangu ya darasa la 8 from Kilimanjaro Junior Secondary School.
Right.
Yeah.
High school?
High school nikafanyia shule inayoitwa Ilasit Secondary School, pale Kajiado pia. Alafu kidogo hivi in the year 2021 we came back to Kisii. Hapo niliweza kujoin shule fulani inaitwa Rio Tero Secondary School, Rio Tero SD Secondary School. Then kutoka hapo nikamalizia shule sasa inaitwa Kiareni Secondary School, inatoka pale Marani.
2020?
2023.
Ndio umemaliza form 4.
Yeah.
Ah, ndugu yangu wewe mdogo kweli kweli.
Mimi ni mdogo.
2023.
Yeah.
Kwa hivyo corona yote ulikuwa huko nje pale.
Corona yote nilikuwa Kajiado.
Kajiado pale.
Yeah.
Nini ambacho maisha yako yalikuwa vipi pale shuleni? High school. You know, high school, this is a place where you get to learn, you get to know yourself, get to, ndio maana unapata adolescence inaharibu watoto pale ni nini. How was you? Who is you? Tupe hiyo taswira yenyewe.
Kwa kweli maisha yangu ya high school imekuwa ni maisha yenye changamoto nyingi sana. Nikikumbuka jinsi ambavyo niliteseka, wakati mwingine ninadondoka machozi. Mimi nilikuwa natembea a distance of about 10 kilometers.
10 kilometers.
10 kilometers.
Unatake how many minutes kufika shule?
2 hours.
2 hours.
Kutoka Raganga.
Ah, 2 hours.
Yeah.
Bro, 2 hours.
Yeah, you can walk 2 hours. Na hapo ni of which nikianza safari saa 10, nimefika saa 12 sharp.
Asubuhi.
Yeah, how many hours?
Ulikuwa unaanza?
Nilikuwa naanza saa 10 asubuhi. Eh?
So kumaanisha ulikuwa unaamka?
Nilikuwa naamka saa 9.
Saa 9.
Nijiandae vizuri. By at least saa 10 nitembee kwenye giza peke yangu. Na nakumbuka mahali ambapo tunaishi, nilikuwa natoka peke yangu hiyo sehemu. So nilikuwa natembea peke yangu. Distance.
Yaani mimi nimesoma shule ambayo nilikuwa naenda 1 hour na mimi naona kama ni historia kubwa sana. Nimesoma place inaitwa pale Nakuru Elburgon pale, 1 hour from home to school. Wewe ni 2 hours.
Nilikuwa natembea 2 hours.
Ai bro.
Kwa kweli
Why 2 hours? Kwani shule zilikuwa karibu ama ni?
Sasa hapo kuna changamoto pale. Unajua kwanza KCPE nilipita. Niliscore 327 marks.
I say.
Hata babangu alishtuka sana kwa maana kutoka pale chini nilipofika class 7 Sikuwa napata marks ya kufurahisha. Babangu alinitwanga kweli kweli. Kwanza nikikumbuka jinsi ambavyo nilikuwa nacharazwa ili niweze kupata marks mazuri, kwa kweli babangu alijaribu, lakini mwishowe niliweza kufaulu. So matamanio yangu ilikuwa kuelekea pale boarding school. Lakini kwa sababu familia yangu haikuwa inajiweza, babangu akanioja akaniambia, "Mwanangu, najua sasa pesa pale boarding school ni nyingi, sitaweza. So what if nikupeleke day school?"
A day school. So ulikuwa unaamka asubuhi shule?
Naamka asubuhi shule. Sasa wacha niweze kupeana changamoto ambazo nilikuwa nazipitia. Nimeamka saa 9, nimejipanga saa 10, nitembee saa 10, saa 11, nifike saa 12.
Saa 9.
Maanake nikichelewa pia kuna kucharazwa, Viboko zipo.
Viboko kweli kweli.
Sasa kwa kweli sasa hiyo ni kuenda tu, kurudi jioni. Unarudi jioni unapata mvua imenyesha. Na ninakumbuka barabara ambayo nilikuwa naipitia.
Kulikuwa na baridi huko?
Baridi ilikuwa kali sana. Na barabara nilikuwa nikiipita hakukuwa na boma karibu. So nakumbuka nilikuwa nanyeshewa kweli hadi nalia Nilikuwa nanyeshewa properly.
Proper.
Hata radi ikipiga nilikuwa nashuka. Lakini sasa kitu kinanisaidia, nilikuwa naomba tu Mungu, naambia Mungu, tafadhali usiruhusu radi nipige. Manake sioni mahali nitajificha. Nilikuwa nafika nyumbani nimeloweka nguo zote, niko maji tupu, na hizo uniform maybe nilikuwa na pair moja peke yake. So itabidi nimeanika uniform zangu pale jikoni zikauke, tena kesho saa 10 nizivae tena nielekee wapi? Shule.
Hao ndio ilikuwa maisha. As a first born, my
Ilikuwa maisha. That's why I made that song, "It's Not an Easy Road." To this point, to this point where I
Si njia rahisi.